Namba 2 yule Alisalim, pembeni yake Kapombe, pembeni nyingine Shabalala, katikati Inonga. Kuna kuja mwanaume anaitwa Che Barong, anakuja mwingine mtu anaitwa yule namba 6 yule aliyovuma upande wa pili yule ambao alimwimba sana tukamvalisha dela akampita kiongozi wa Yanga, anaitwa nani? Ngoma. Mwingine anaitwa ni mzee wa kununa hacheki, anaitwa Kanuti. Mwingine anaitwa kwa leo Chama hayupo, yabidi acheze Saido. Tusaidie kule pembeni Kibudi. Kibudi anaenda kule, kama kuna uwezekano angemweka Moses Phiri pale mbele, angesimama Onana, Kibidi na Bareki. Sajili Onana ni mzuri, ni mchezaji ambaye anao uwezo na mpaka sasa hivi wenzetu wanakaa pembeni wanamwangalia Onana, si mtu mwingine, ni Onana kwa alichokifanya kwa huu mwanzo tuliouona.
Mimi kwanza, mimi nilikuwa naomba dua Yanga washinde. Yanga nilikuwa naombea dua Yanga washinde, nikutane nao fainali. Ili mradi nikishakutana nao fainali nilipiza kisasi cha miaka 2 yote. Yanga alikuwa ananyanyasa mimi fainali. Ananyanyasa sana Ngao ya Jamii. Safari na kikosi kikubwa, kikosi kipana, kikosi chenye kilichosheheni wachezaji nyota Afrika. Nina mchezaji ambaye anashikilia kombe la Afrika, Fabrice Mwamba Ngoma. Tanzania hakuna timu iliyosajili mchezaji ambaye akachukua kombe la Afrika. Na ukizingatia ubora wa Yanga msimu huu umeshuka. Yanga msimu ubora wao umeshuka, wameondokewa na kiplayer wao wanne. Kaondoka Bangala, kaondoka Juma Shabani, kaondoka Mayele, kaondoka Feitoto, kaondoka na kocha wao Nabi. Sasa niambia nini? Yanga sasa hivi wanajitafuta. Lakini mimi Simba, mimi nipo imara, nimefanya usajili mzuri kama Onana mmemuona. Ngoma mmemuona. Che Malone huku ndo balaa. Yani Simba mwaka huu ni Simba nyingine kabisa.
Katika Afrika Mashariki na Kati ndio timu bora Yanga inaongoza kwa kufanya vizuri mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hawa Simba bado sana watajitafuta. Wachezaji 9 wageni wameingia. Ina maana mpaka sasa hivi ninavyokuambia Simba bado hajitafuta, hajakaa sawa. Na leo Simba sijui kama atatoka, ila mimi namwombea dua tukutane. Au sio bwana? Yaani tukutane tuonyeshane wanaume nani. Imepungua nguvu kutokana na nini unajua? Kutokana na ubora wa Mayele, hatujampata mtu bora kama Mayele. Ushaona eh? Yaani ubora wa Mayele utabaki kwa Mayele, Mayele, Mayele kama Mayele, yani atabaki kwa kama Mayele. Yanga bila Mayele inawezekana kwa sababu kuna wengi walipita, walikuwa wazuri tu. Akina Nura Shabani walikuwepo kipindi hicho, unaona eh? Akina Donald Ngoma kipindi hicho alikuwepo.
Sisi Yanga kama Yanga, au sio? Sisi hatumtaki Singida. Sawa? Sisi tunamtaka Simba ambaye anajiita mnyama. Sawa, maana Simba ameongeaongea muda, yaani muda mwingi wametukwepa, lakini leo sawa, mechi ya leo kati ya Simba na Singida, sawa. Mimi naamini kwamba Simba atapita sababu Simba ni bora, sawa? Sawa, kwa sababu Simba amesajili kikosi kubwa afu naenda watu wa mjini. Kwa hiyo mimi naapa asilimia kubwa Simba kushinda. Ila labda Simba tu mwenyewe aogope. Hata nikutana na Yanga nitakuwa nimelala mzungu wa nne hapo sawa. Lakini sisi tunamhitaji Simba. Yaani sisi Singida hatumtaki sababu Singida bado mdogo, Singida bado mdogo. Singida je, hajapanda ndege nyingi Singida, ila Simba kapanda ndege nyingi, sawa. Kwa hiyo tunachomtaka, tunamtaka Simba. Tunachomuomba Simba asitukimbie tu basi.
Jeuri kutokana na timu yetu nzuri, kocha wetu mzuri, kama unavyoangalia sasa hivi kikosi kimeenea, yani kiko vizuri, yani si mbele si nyuma, yani tuko vizuri. Yale maneno ya wazee wazee wazee, sasa hivi hatuna wazee, sasa hivi ni vijana tu. Yani tunapiga mpira, yani mpira mpira burudani. Hakuna mbwembwe yani. Natokea ni mkazi wa Tanga mjini. Nimekuja hapa Mkwakwani kukata tiketi kwa ajili ya kuishabikia timu yangu ya Simba Sports Club. Yani sisi hatuna mbambamba. Yani sisi tumekuja hapa kuisupport timu na tunachotegemea ni ushindi. Yani kushinda lazima. Na waliotangulia wajiandae. Kwa sababu tunawatamani. Wametusema kwa muda mrefu na sisi tumejipanga, tumejiandaa. Yaani safari hii vyovyote tuko tayari. Msukumo wa kunifanya nije ninunue tiketi niingie uwanjani ni mapenzi ya timu. Naipenda timu, naipenda, ndio maana nikaona 10,000 si kitu. Nijetoa 10,000 niangalie mpira kwa sababu mabanda yako mengi 500. Naweza ngaangalia mpira kwa 500 lakini siwezi. Timu unaipenda, huo ndo msukumo mkubwa kwamba mapenzi ya timu yako moyoni. Simba anaipenda.
Nawashukuru mashabiki wa Simba, wa Yanga, wa Azam kutokea jiji la Tanga na wapenzi wote wa mpira kwa kuwa wanajitokeza kwenye uwanja huu kusapoti timu zao mbili na wanatusapoti sisi wafanyabiashara ambao tumetoka mbali kuja huku kuwaletea bidhaa ambazo watazipata kwa urahisi, pia zikiwa katika kiwango cha original, tofauti na jezi ambazo zinapatikana maeneo ya huku kwa huku zinakuwa hazina quality kama tunazozileta sisi. Sisi tunaleta bidhaa original kwa bei elekezi.